Tunapaswa turudini katika misingi ya maadili mema na malezi bora ya watoto wetu kwa mujibu wa utamaduni wetu na mafundisho wa dini zetu. Tunapomwasi Mwenyezi Mungu ndio yanatukuta haya sasa. Ni kufuata maadili na mafundisho ya dini. Na miongoni mwa mambo muhimu katika kuvikabili vitendo hivi ambavyo vimesababisha mmomonyoko wa maadili yetu, ikiwemo hivi udhalilishaji wa watoto na wanawake. Lakini pamoja na kuwepo na changamoto zinazotokana na maendeleo ya sayansi na teknolojia duniani kote, ni dhahiri kwamba bado jamii yetu ina wajibu wa kuwalea watoto wetu kwa kuzingatia silka, mila, desturi na utamaduni wetu, ikiwemo kushirikiana katika malezi na kuona kwa mtoto wa mwenzio nawe ni mwanao. Hivyo hatuna budi tusaidie kuepusha maovu haya, kwani wote ni watoto wetu, na humjui mtoto gani atakufaa. Unamdhania si wako ndio atakayekufaa leo na kesho. Tuendelee kuhimizana na kuendeleza utamaduni wa malezi ya pamoja na kuzingatia maadili yetu, kwani utamaduni huo na maadili yetu ni mkakati bora sana wa kupambana na vitendo hivi vya ukatili na udhalilishaji wa mtoto. Tukumbuke miaka ya nyuma, mtoto akilelewa na mtaa, mtoto akilelewa na kijiji, mtoto alilelewa na kitongoji, mtoto alikuwa wa watu wote. Ukifanya kosa hakurudi mzazi wako, atakurudi na mzazi wa mwenzio. Akikuta mzazi wa mtaa wako unafanya vituko mtaa mwingine, anakupiga bakora kule kule. Akafika kwenu anakusemea, na ukaenda kwenu unaongezwa, na mzee wako hasemi kitu. Ndio malezi yalikuwepo zamani. Tumeacha hayo, sasa tunalea kizungu zaidi kwa maadili ya kileo zaidi ya kwenye TV na kwenye video hizi tunayaona ya nje, tunayaiga, yanatusibu haya. Sasa lazima tuige mema, tusiige kila jambo ambalo sisi watu wa Zanzibar kwa utamaduni na silka zetu hatupaswi kuiga mambo kama hayo. Ndugu wananchi, napaswa nitoe wito kwa viongozi wa dini, kwa wanasiasa na hasa wenzetu wa vyombo vya habari na viongozi wa taasisi za kiraia na jumuiya zisizo za kiserikali kuzidi kuwaelimisha wananchi wetu kwa njia mbalimbali ambazo kila mmoja wao ni mahiri kwa upande wake juu ya athari mbaya na ubaya wa vitendo vya ukatili na udhalilishaji wa wanawake na watoto kwa mujibu wa dini zetu, sheria ziliopo, utamaduni wetu na umuhimu wa kushirikiana katika kupambana navyo. Kwa bahati mbaya, ziko baadhi ya taarifa zinazoonyesha kwamba miongoni mwa watu wanaowafanyia watoto vitendo hivyo ni wale watu walio karibu sana na watoto hao, na wengine ni wazee wao, tena wengine wa damu. Baadhi ya watu hawa wengine wamepewa dhamana ya kuwalea watoto hawa. Kwa hivyo hata walezi wanahusika, wale ambao hawazingatii misingi maadili bora ya kulea. Maana hakuna kitu kigumu kama kumlea mtoto alikuwa si wako. Lazima umlee vizuri kama vile wazee walivyokuwa amini kukupa mtoto wao. Watoto hawa wakisharibiwa, tunawachia unyonge wa milele. Wito wangu kwenu nyote, tuseme sasa basi na iwe basi. Watu wote watakaobainika kujihusisha na vitendo vya ukatili na udhalilishaji wa wanawake na watoto, tusiwaonee haya, tusiwaonee maya, tuwapeleke katika vyombo vya sheria na tushirikiane sote kwa pamoja katika kutoa ushahidi bila kumwonea mtu muhali au aibu. Hili la kutoa ushahidi hili ndio linatuponza sote. Wengine hawako tayari, wanaona watu muhali. Iko siku nilikuwa nikisikia semina ya mahakimu, wanalalamika ushahidi hauendi kutolewa vizuri. Ukishaambiwa ushahidi unakimbia. Hatusaidii na sisi tunawajua na tunaona haya mambo, tunapiga chenga, yanazidi kuwa magumu.
Ndugu wananchi, napenda kuwaasa wazazi wenzangu juu ya umuhimu wa kufuatilia nyendo za watoto wetu. Ni ukweli ulio wazi kwa swala hili limekuwa changamoto kubwa kwa wazazi wengi kabisa, kutokana na mambo yalivyo siku hizi. Tunaita mambo ya utandawazi. Kwa hivyo kila kitu kiwazi, inaonekana, hata vile ambavyo si lazima vionekane. Kuna maendeleo makubwa ya sayansi na teknolojia, nacho ni kisingizio kingine. Yamefanya mambo hayo sasa ya duniani na nchi mbalimbali yao yapo kwenye kiganja cha mkono, kama kwenye kijiji. Ya London sasa hivi yakifanyika yako mikononi mwetu, shauri ya science na teknolojia ya kisasa. Lakini tunapaswa tuchague yepi hayo tuyaseme, yepi hayo tuyafundishe, yepi hayo ya Zanzibar kwa asili na silika zetu na desturi zetu, yepi si yetu. Si siri kwamba jambo hili la mitandao na utandawazi ni swala linaloathiri sana malezi ya watoto wetu na kuchangia katika mmomonyoko wa maadili yetu, kwani kutokana na njia mbalimbali za mitandao watoto wanajifunza tabia na mienendo isiyokubaliana na utamaduni wetu na maadili yetu, na baadhi yao sasa hutamani kuiga, na wanaposhinda kuiga hadhiri wanakwenda kuiga kwa siri. Wakubwa watalazimisha wadogo wafundishe namna kuiga, mdogo hana namna, analazimishwa jambo hajaliamkia, hajalilalia, halitaki, wazee wake hawaliungi mkono. Na katika kukabiliana na changamoto za namna hii, tunahitaji sana jitihada za pamoja za taasisi mbalimbali zikiwemo skuli zetu zote, madrasa, misikitini, makanisani, katika asasi za kiraia. Lakini sehemu muhimu ya kuanzia ni katika kila mmoja na aila yake, yani kila mmoja na ukoo wake. Kwa lugha siku hizi kwenye familia, tuanzeni huko, kila mmoja aitazame familia yake. Familia ni chuo cha mwanzo cha maadili, tabia na mwenendo bora kwa watoto. Na tukikosa kuwafunza katika familia zetu, ndio mambo yanaharibika. Ndio ule msemo maarufu wa Kiswahili, asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Tukikosa kuwafundisha, dunia itawafunza. Ndio na sasa haiwafunzi, inawapotosha. Ndio hayo yanayotokea sasa. Kwa hivyo wazazi na walezi tujitahidi sana kuwazuia watoto wetu wasijiingize katika matumizi mabaya ya vifaa vya mawasiliano ya habari ili wajiepushe na athari zake. Umri wao wengine mdogo, tunawachia, wanaona mambo makubwa yamewazidi kimo mara 1000, wanataka kuyaiga hawawezi. Sisi ni dhamana wa vijana hawa, ni dhamana watoto hawa. Ndugu wananchi, ni dhahiri kwa kufanikiwa kwa kampeni hii kukabiliana na ukatili na udhalilishaji wa wanawake na watoto, tutategemea sana juhudi za pamoja na kuimarishwa kwa mikakati inayotumiwa katika kukabiliana na suala hili pamoja na jitihada nyingine, lakini lazima sote tuhakikishe kuwa tunaitumia na kuifanya kazi sheria namba 6 ya mwaka 2011, sheria ya mtoto, ikiwa ni mwongozo wetu mkuu wa kusimamia masuala yote yanayohusu haki za mtoto. Kadhalika tuufanyie kazi mkakati wa mageuzi ya mfumo wa sheria kwa watoto uliopitishwa na serikali yetu hivi karibuni, wenye lengo la kuweka mazingira mazuri katika suala la ulinzi wa watoto na kushughulikia kesi za watoto zinazohusu ukiukwaji wa haki zao. Mkakati huu unabainisha hatua mbalimbali zinazochukuliwa na majukumu ya taasisi mbalimbali katika kufanikisha utekelezaji wake. Mimi nina matumaini makubwa sana kwamba utekelezaji wa mkakati huu utasaidia sana katika kupunguza na halafu kuondosha kabisa aina zote za ukatili na udhalilishaji. Katika kupambana na vitendo vyote vya ukatili na udhalilishaji wa wanawake na watoto nchini. Kadhalika, shukrani zangu nizitoe Kwa taasisi za kiraia ikiwemo Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake Tanzania, ni TAMWA, vyombo vya habari na vyombo vya sheria, pamoja na washirika wetu wote wa maendeleo wanaoshirikiana nasi katika kupambana na vitendo hivi vya ukatili na udhalilishaji dhidi ya wanawake na watoto. Nafarijika sana na jitihada za mashirika ya Umoja Mataifa, hasa UNFPA, UN Women, UNICEF, UNDP na Jumuiya ya Ulaya kadhalika, kwa msaada wao mkubwa na jitihada zao kubwa. Wamejitahidi sana wakati wote katika kukabiliana na vitendo vya aina hii vinavyoiabisha jamii yetu. Napenda nisisitize tena umuhimu wa kuendeleza jitihada hizi za pamoja, kwani wahenga wamesema kinga na kinga moto uwakapo. Kwa hivyo kila mmoja wetu aweke kinga yake ili moto tunauwasha leo uweze kuunguza vitendo vya ukatili na udhalilishaji wa wanawake na watoto wetu. Tusiwaonee muhali wanaodhalilisha watoto wetu. Tunahitaji vitendo na sio maneno. Tunatakiwa kutenda sasa hivi kabla ya halafu. Tunatakiwa kutenda leo kabla ya kesho. Kila mmoja wetu anapaswa atimize wajibu wake bila ya hofu au uoga. Tufanye sote kwa pamoja. Kama kuna haja ya kuwa na sheria, sheria tunayo, namba 6 mwaka 2011. Kama kuna haja ya sera, sera tunayo. Sasa tumesema imetosha, basi tena tufanye kazi ya kuwalinda kina mama na watoto wetu.
Ubakaji